Kurejesha kwa kanisa lake. Waebrania 12 mstari wako wa 22 na 23.
Nasema hivi 22:23 Waebrania.
Twende.
Inasema hivi, inasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni.
Naam. Twende. Waebrania 12:22. Twende.
Inasema hivi, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza
Naam. Twende. Yerusalemu wa mbinguni. Twende. Mkutano mkuu la kanisa la wasaliwa. Twende.
walio mbinguni, mbinguni,
Walioandikwa wapi? Kumaanisha wasaliwa wa kwanza majina yao yanaandikwa wapi?
mbinguni,
Katika kanisa la Mungu ambalo liko mbinguni.
mbinguni,
Na Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
huko mbinguni.
Sasa kumaanisha kanisa, kama kanisa liko mbinguni, hata hilo kanisa, tabia za hiyo kanisa inafaa idhihirike wapi? Hapa duniani. Na lazima uandikwe kwa hiyo kanisa. Yaani unapoingia katika imani, wacha nirudie, Kristo Yesu atakuandikisha katika kanisa lake. Hiyo imeeleweka hivyo. Principle number 5, number 6. Tumemalizana hiyo quotation. Sawa.
Lakini fungu itaisha, fungu itaisha.
Hiyo mfungo hata iko sawa. Fundamental principle number 6 inasema,
Inasema, we believe that prophecy is a part of God's revelation to man,
naam, we believe that prophecy is part of God's revelation to
that it is included in that scripture which is profitable for instruction.
Naam. Naam.
Soma 2 Timothy 3:16. That it is designed for us and our children.
Naam.
That
Hasa hata hiyo haistahili mtu atafsiri. That we believe that prophecy is a part of what?
of God's revelation to
Lazima tusome unabii. Tunaposoma unabii tutajua ni njia gani tunaelekea, na itatuonyesha ni wapi ambapo tumekuwa na tumefikia wapi. Hiyo ndio maana ya unabii. Si kweli? Ukipenda fundamental number 7.
Inasema that the world's history from specified dates in the past, the rise and fall of empires, and chronological succession of events down to the setting up of God's everlasting kingdom are outlined in numerous great chains of prophecy, and that these prophecies are now all fulfilled except the closing seal.
Naam. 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 Hizi prophecy ndio hizi hapa. Si ndio hizi? Si miaka ziko hapa.
Now,
Basi nipigwe hesabu yote. Nimesema zimekuwa design. Ile kitu ambayo imebaki tu is the closing of time. Peke yake. Hiyo peke yake ndio imebaki, lakini hesabu zote zimepigwa. Unabii wote tumesha calculate date zote, tushamalizana nazo. Sasa the only thing yenye imebaki ni nini? Closing scenes. Hata unaposoma tu hiyo kitu peke yake, kama hesabu zote zimepigwa and date zote zimekuwa specified, kumaanisha the only thing yenye imebaki, we should not then to rely kwamba tunastahili tupige hesabu tujue ni wapi tumefika, tujue ni wapi tunaelekea ama ni lini Yesu atakuja. Hiyo sasa ishaweka summary kwamba hakuna mambo ya hesabu tena, si ndio? Simeeleza, imesema date zote tushaonyeshwa.
now.
Sasa sasa hivi tena kwa unapata mtu bado anapiga hesabu. Hesabu zitakuchanganya. Hata sasa hivi tuko tu hapa. Kuna mtu bado saa hii. Kuna mtu bado saa hii alikuwa amepanga aende shule university. Sasa amepiga hesabu vizuri akaona, hii hapana. Siwezi enda shule. Hii matokeo yamefika hapa na wacha nipimie pimie. Hiyo mwaka yenye ulikuwa unapimia imefika, unaendelea kuzeeka, bado shule hujaenda. Tushaambiwa hakuna saa hii hesabu zenye tunastahili tujue ziko wapi. Hiyo tena mwalimu amesha skip, acha iwe. Hesabu zenye tulikuwa tunastahili tujue hizo hizi hapo kwa hii chart. Hakuna hesabu zingine zimezibaki. Preface zote zimekuwa explained. Kwa hiyo na hii kama ulikuwa makambi ya Ingo ulifaidika.
Kama ulikosa uko na kibarua. Unaona kama ulikosa na kama una kibarua. Lakini kama ulikuwa hiyo jaji unaiona tunachekea ndani ya roho unasema yes, ni ya ukweli. Lakini kama ulikosa na tunapozungumza unaona na huyu jamaa naye anaongea vitu sielewi. Na hautaelewa. Huwezi elewa kiurahisi. Manuel, hiyo maneno tunaielewa. Sawa. Tunaenda fundamental principle namba ngapi? Number 8. Number 8. Angalia mambo ya dates, mambo ya mahesabu na mambo ya events. Tunaelekea kulingana na mambo ya events. Ile tumebakisha is the closing scenes of this world history. Hapo ndipo tumeelezwa. The only thing imebakisha is the closing scenes of the world history. Tunaendelea. Wewe soma hiyo.
Inasema that the doctrine of the world's conversion,
Naam. That the Naam.
doctrine of the world's conversion and temporal millennium is a fable of these last days.
Naam. Is hey. Afable na ipaka aje kwa kiita nini? Fable ni kastori. Ni hadithi, si ndio? Fable ni hadithi, si ndio?
Now,
Ama watu wenye mlifaa ipaka aje ile ikiwa shule fasihi. Watu mlifaa hiyo. Fasihi takatifu ama fasihi na ile. Fasihi gani? Sasa simulizi. Maana ile amesema fasihi simulizi. Kama kuna fasihi simulizi pia kuna fasihi ya kuandikwa, si ndio? Watu wachane na fasihi. Haya tuendelee hapa. That the doctrine of world's conversion and temporal millennium is a fable of these last days. Calculated to lull, si ndio?
love,
To lull ama lu.
love.
Sasa hapo. Emmanuel, umesoma hiyo jina ama unacheka? Hata niko sure wewe ningekupea hiyo ungesoma hata sasa. Nikwambia tu hujaliona. Nani ameona hiyo jina? Acha nione wenye tuko nao. Nani ameona hiyo jina? Nani gani wewe hujaona? Ndazo hujaona na uandiki utajua aje? Alex, umeona hiyo jina kweli? Uko na siri? Kuna roho ya unapinda? Oh, unajua unatafuta aje? Sio ungesema mapema mapema. Lakini vitabu zingine unajua kutafuta kabisa. Tafuta ndivyo unatafuta zile zingine. Si ndio? Then utamuonyesha unafungua aje. Ama ukae karibu na mtu mwenye anajua. Sasa wewe haujui, mwenye uko na yeye pia hakuchanui. Unajua wakati tulikuwa shule ulikuwa unaangalia mtu mwenye anajua kitu kiasi, unakaa na yeye karibu karibu. Ili kama kanakusumbua unamshtua kidogo, lakini wengine walikuwa wabaya. Unaweza mshtua aandike yake akupee kwanza ukopi, kuja afute aandike mzuri. Watu wengine unatuona tu kwenda mbali, tulikuwa wa aina hiyo. Tulikuwa tunapewa kumbe sio hiyo. Oh, una photocopy tu. Ikuja imekuramba. Yenye alikuandikia yeye amepata 90%. Yenye alikupea hiyo hiyo amepata 25%. Mpaka unakaa chini unajiuliza, huyu mtu ni sawa tu. Nasema wacha tumwachie Mungu. The doctrine of the world conversion and temporal millennium is a fable of these last days calculated to soma hiyo jina sasa.
Calculated to lull men into a state of carnal security and cause them to be overtaken by the great day of the Lord as by a thief in the night, that the second coming of Christ is to Precede, not follow, the millennium.
Naam. Naam. Yes. No, Aha. Naam.
For until the Lord appears, the papal power, with all its abomination, is to continue.
Naam. Naam. Ehe. Ehe.
The wheat and tares grow together, and evil men and seducers wax worse and worse, as the word of God declares.
Eh. Ah. Aha. Sasa hapo ndio kuna shida. Umesikia hiyo jina millennium?
Now,
Millennium inamaanisha nini? Na kuna siku mtu alijifunza hapa kuhusu millennium, si ndio?
now, now,
Si kuna siku alikuwa naye, alikuwa Rose, si ndio? Rose amekuja. Amekuja. Oh, yeye ndiye alijifunza hiyo. The meaning of millennium.
millennium.
Na kama haukuwa, wacha nione wale walikuwa. Wale walikuwa. Sasa wengine mnajifanya hamko kwa nini? Na mimi najua tulikuwa wote. Wewe, nani gani? Millennium ni nini?
1,000 years yenye itakuja kabla kuwekwa kwa nchi mpya hapa duniani, iko katikati ya kuja kwa Yesu mara ya pili na kurejeshwa kwa Eden duniani.
Eh? Rudia tu vile umeanza, rudia tu. Vile umeanza tu.
Millennium ni kipindi cha miaka 1000.
Eh. Naam.
Wacha nianze kwa urahisi ndio ieleweke.
Eh.
Inaanza Yesu anaporudi mara ya pili.
Naam.
For 1,000 years the righteous watakuwa na Christ in heaven. After 1,000 years the New Jerusalem descends. So 1,000 years is that period between the second coming of Christ and final resurrection of the unrighteous. Ile itafanyika Yesu anaposhuka na watakatifu duniani na New Jerusalem.
Umeelewa hiyo ama bado?
Tumeelewa.
Nani amepotea sasa kabisa kuliko vile ilikuwa mwanzo?
Na inapatikana
Unajua kuna watu, unajua kuna mtu kabla hujamwambia kitu waka ameelewa. Ukianza ku explain, yeye anaingia kwa shimo kabisa. Nani ameingia kwa shimo kabisa? Inapatikana katika kitabu cha Ufunuo ngapi?
Ufunuo 21 kuanzia 1 tukiteremka.
Mstari wake mtu asome. Mtu asome.
Nasema hivi 21 kuanzia 1 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Twende. Twende.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari.
Naam. Twende. Hebu fanya aje? Hebu soma 26 kuteremka mpaka 8 hivi.
6 inasema hivi,
26 mpaka 8.
huu ndio ufufuo wa kwanza.
Twende.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Twende.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Aha. Naam. Watatawala na Kristo hiyo miaka ngapi?
1000.
Soma 7.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake
Naam. Oh, hiyo miaka 1000 watakatifu watakuwa wapi?
wa mbinguni.
Watakuwa ndani ya New Jerusalem, ndio?
Naam.
Baada ya miaka 1000 nani atafunguliwa?
Shetani.
Shetani atafunguliwa. Hiyo ndio maana ya millennium. Na unajua sasa hii fundamental principle namba 8 inasema hiyo millennium imebaki kama pa. Yaani kamekuwa kama kamebaki kama ka story. Watu hawaelewi. By the way, najua mimi nasikizanga mafundisho mengine ati hii millennium ati hii millennium nyingine itakuja. Najua watu wengine kuwasikiza ni kama unaweza. Yaani Biblia imeeleza, yaani sijui watu wanatoa wapi courage ya kubadilisha Biblia. Biblia imeeleza tu vizuri. Hiyo miaka 1000 watakatifu watakuwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Mtu mwingine anasema hapana, hiyo miaka 1000 itakuwa katikati ya Antichrist kusimamishwa na kuja kwa nani? Kwa Yesu. Watu wengine wanasema hivi. Sasa hadi hiyo miaka 1000 watakatifu watakuwa wanatawala wakipigana na Antichrist. Sasa hiyo ndiyo ingie kwa akili kweli, utakuwa umejaribu kukula vizuri. Sasa unaposoma hiyo fundamental principle number 8 inakwambia tu wengine watakuwa overtaken, si ndio?
Yaani wengine itakapofunzwa wengine wataiamini na watachukuliwa na yale yale mafundisho. Lakini sasa lazima wewe pia ujue millennium ni nini. Najua sijaongea sana kwa sababu tulifundishwa. Tulifundishwa. Sasa mkitaka vizuri tena, mwambie mwenye alikufundisha, mumuombe vizuri arudie. Muombe vizuri. Kama mnataka tena msikie. Tunaenda namba ngapi? Namba 9, twende.
That the mistake of Adventists in 1844 pertained to the nature of the event then to transpire, not to the time.
Twende. Naam.
That no prophetic period is given to reach to the second advent, but that the longest one, the 2,300 days of Daniel 8:14, terminated in that year and brought us to an event called the cleansing of the sanctuary.
Naam. Naam. Na tulisoma tukamaliza hiyo kitu ama hatukumaliza? Cleansing of the sanctuary tulisoma. Sasa mtu anakataa na hiyo ndio kitu nilikuwa nimeanzisha hapa. Si tulikuwa tumeanza kupiga hesabu.
Now,
Although tulibakisha kidogo tu tumalize, tutakuja kuimalizia. That hiyo mistake ilifanyika after 1844. Ilikuwa inahusu mahesabu, ndio?
now,
Kwamba inasema hivi that no prophetic period is given to reach the second advent, ndio?
now,
Yaani hakuna hesabu nyingine ambayo inastahili ipigwe. Kwa inasema hiyo Kiswahili bwana. Kufikia kuja kwake Yesu mara ya pili, si ndio? Yaani hakuna hesabu nyingine imebaki, kwamba hesabu zote zilipigwa mpaka zikafika 1840. That the longest time, the longest prophetic time ni gani? 2300 days. Sasa mwingine akauliza, na hiyo ingine ile ya 25 what? 2520 nayo na 2320. Hiyo 2520 ni nyingi kuliko 2300.
now.
Mbona hii inakuwa the longest, hii na haiwezi hesabiwa hapo? Mbona 2300 days ikuwa the longest na wala si 2520? Hiyo ni swali. Hiyo swali kwanza mwalimu Tizia alijibu mara karibu sita tukiwa makambi. Alimtizia. Alijibu karibu mara hata si sita. Wakati alikuwa anazungumza tu mahesabu alikuwa anajibu hiyo swali. Sasa wacha tuone walikuwa makambi. Tuliwaambia tutakuja kujua tu wenye walikuwa baadaye baadaye. Alex huko ni kuona sana. Engineer, ulikuwa makambi. Mbona 2520 ni fupi wala si 2300 days? Job amekuja? Job hajakuja? Niulize mwingine. Rose, karibu. Mbona 2520 ni fupi kuliko 2300 days? Manuel, jibu hiyo swali.
Kwa hivi 2520, calculation ya 2520.
Iko wapi? Ndio hii kwa iko mbali sana.
2520 ni ile inaitwa 7 itakuwa 7 times ya Leviticus 23.
Umejibu swali?
Sasa swali ni hivi, moja inaanza kuhesabiwa wakati wana wa Israeli walichukuliwa mateka mara ya kwanza na inaitwa 677. 677, 723, 723 ndio ya kwanza kuliko 677. Kwa hiyo yani inaanza hapo, hiyo ndio 2520 inaanza.
Hata wewe chenye umezungumza umeelewa? Chenye wewe mwenyewe umejibu tu vizuri kwa moyo wako. Umeelewa? 7520 ndio hii hapa. Si ndio hii hapa ama Na kweli chenye amezungumza ni ukweli kwamba wakati wana wa Israeli walichukuliwa mateka mara ya kwanza, wakati walipochukuliwa mateka mara ya kwanza, ilianzia ya kwanza ilikuwa 723 BC, si ndio? Ya pili ikakuja 677. Sasa mtu anauliza, unajua hii kuwa negative na positive between 677 BC na 723 BC, kani iko mbele ya ingine? Very.
Yes, 7. 7. 7.
Najua ukiwa BC miaka inateremka, 623 unateremka, 621 unateremka mpaka unakuja kwa 677, 677. 2300 days si inaanzia 457, si ndio?
Now.
457 BC, si kweli? Na zote zinaanzia at negative side, si ndio?
Yes.
Hakuna yenye inaanzia at, zote zinaanzia at negative side, negative side.
5.
But the moment hii inakuwa ndefu 25 25 20 ilianza 6 723 723 BC. Ukipiga hesabu ukitoa kwa hii hesabu 7467 723 utakuja utapata difference yenye kwa hapo. Utaona 2300 days. Na nilikuwa na kamaka kalikuwa na hiyo nini, hiyo unabii. Wacha nitakuja na nilikuwa na kamaka akona hiyo unabii nitawaletea. Muda unayoyoma. Fundamental principle namba ngapi? Namba 10.
Nasema
Namba 10. Tumeangalia, unajua tumeangalia kwamba all prophetic periods zilifika 1844.
40.
Hakuna hesabu nyingine inastahili kupigwa ati kuja kwake nani? Yesu Kristo. Hakuna. Watu wengine wanapiga 6000 years, watu wengine wanapiga hiyo. Wanapiga hii hesabu. Na hii hesabu unapopiga kuna wenye walipiga hesabu ikakuja ikafika 1996. Kuna wengine walipiga hesabu ikakuja ikafika 2022. Wengine wanapiga hesabu inakuja 2025. Wengine wanapiga hesabu inakuja 2030. Na wanaweka event zao. Hapana, hii haistahili. Mambo ya hesabu na mambo na period na prophetic period ziliishia 1844. Hakuna hesabu nyingine. Ile kitu sasa tunafaa tunaangalie. Sasa tulikuwa tumeangalia kwa fundamental principle namba ngapi? Namba 8, kwamba ile kitu imebaki tu the closing seal.
Closing.
Hiyo ndio imebaki, sio closing time alianza kupiga hii hesabu ya. Hapana, tunaangalia matukio ya wapi?
Ya
Ya mwisho. I think hii imeeleweka. Sasa hatuangalii time, tunaangalia matukio ya mwisho.
mwisho.
Unapoangalia hata wana wa Israeli, wakati mitume waliuliza Yesu, tuambie haya mambo yanatokea lini? Yesu aliwaambia itatokea mwaka fulani. Hii Yerusalemu yenu itaangamizwa 770 AD. Hapana, lakini aliwaambia matukio ya kuwafikia. Watakapoona ni hivi, watajua kweli imefiki. Hata sisi tutakapoona matukio ambayo tumepewa, tutajua kweli Yesu amekaribia. Amekaribia. Haya, namba ngapi? Namba 9, twende. Namba 10.
Inasema
Namba 10 hiyo ni obvious kama hujui hiyo. Namba 10 hiyo ni obvious. Soma.
that the sanctuary of the new covenant is the tabernacle of God in heaven, of which Paul speaks in Hebrews 8 and onwards, of which our Lord, as great high priest, is minister, that this sanctuary is the antitype of the Mosaic tabernacle, and that the priestly work of our Lord connected therewith is the antitype of the work of the Jewish priest of the former dispensation.
Naam. Naam. Twende. Naam. Naam. Aha. Naam. Naam.
Hebrews 8 verse 1 to 5.
Naam.
That this is the sanctuary to be cleansed at the end of the 2,300 days, which is termed what at the end of the 2,300 days, what is termed its cleansing being in this case, as in the type, simply the entrance of the high priest into the most holy place, To finish the round of service connected therewith by devoting
Naam. Naam. Hata wachana, hiyo wachana tunayo. Fundamental principle number 10 inaitwa the sanctuary of the new covenant.
Covenant.
Hiyo na tulisoma hii sanctuary, tumesoma sana. That Christ is our high priest and a minister in the sanctuary above. Lakini Jesus also is the minister in the sanctuary on the earth. Si ndio? Na lazima ujiulize anafanya aje hiyo kazi. Kwa sababu Yesu ndiye kuhani mkuu katika hekalu la wapi? La mbinguni. Na pia Yesu ndiye bado ana minister kanisa wapi? Duniani. Mbinguni ako kimwili, duniani anafanya aje? Anatumia the office work of the Holy Spirit. Na ukisikia the office work of the Holy Spirit, Yesu ndiye kiongozi wake. Yesu ndiye kiongozi wa the office work of the Holy Spirit. Najua mimi kabla sijajua hiyo maneno nilikuwa nasumbuliwa sana. Kumbe Holy Spirit can be an office, ndio? Na boss ndiye Yesu. Yesu ndiye anajua anaandika nani hapo kwa hiyo ofisi yake. Kama ataandika mtu ni yeye mwenyewe, lakini yeye mwenyewe ako mbinguni, duniani mpaka aandike watu wafanye hiyo kazi. Sitaingilia hiyo sana. Na tumeelezwa the cleansing of this sanctuary hii ndio ilikuwa ina mark the end of the 2300 days, kwamba hii sanctuary ya mbinguni itakuwa inakuwa cleanse. Sasa unajiuliza mbona ilikuwa cleanse na iko mbinguni? Mbona sanctuary ya mbinguni inakuwa cleanse na iko mbinguni mahali patakatifu? Hiyo ni swali nimeuliza. Mbona hekalu la mbinguni ilikuwa itakaswe na iko mbinguni kweli? Mbinguni ni kwa Mungu na ni patakatifu. Yes? Ama hujawahi jiuliza mbona? Unasomanga the sanctuary and unto the 2300 days the sanctuary shall be, na hujawahi jiuliza mbona niko mbinguni? Eh? Mbona wanadada mko wapi? Wanadada. Wanadada. Our sisters. Mko area? Mko area? Mko area? Anaitwa Evelyn. Nimekuona. Mbona? Aha. Kuna danikani wangapi hapo? Eh? Kuna danikani wangapi? Danikani wako wangapi hapo? Wawili. Sasa mwingine hata hainui mkono. Na yeye ndiye the big victim ndio najua. Haya, danikani wa nyuma. Wewe ndio naongelea. Jibu hiyo swali. Haya, saidiwa na your namesake. Haya mambo mengine unaweza kuwa unapita pita tu ukisema sanctuary ni vipi itakuwa hayo?
Tukiongea about cleansing of the sanctuary, jina hiyo itatusaidia tuelewe. Tunarudi back to Daniel chapter 7 from verse 9 to 14. The work of investigative judgment. There is a book of record in heaven where each and every name of everyone mwenye ameita jina la Yesu imeandikwa. Hizo vitabu ndizo zinafunguliwa, majina yanakubaliwa, majina yanakataliwa. Hiyo ndio kazi. Ukienda Daniel 8 imekuwa termed as cleansing of the sanctuary. Hiyo ndio kazi inafanywa na kuhani wetu mkuu akiwa pale kama wakili wetu mkuu.
Si ati hekalu la mbinguni ilikuwa chafu inaenda kusafishwa. Si ati ilikuwa imepakwa matope. Nyamazeni tu. Ukutana na mtu wa Sunday, Mwenye amesoma hii Biblia tuone kama utatoka kwa mkono wako.
Nakwambia kuna watu wa Sunday wamesoma mpaka unabii wa Daniel, lakini application yao ndio wana apply vibaya. Atakuchanganya akili. Mimi niko na rafiki yangu mmoja, lakini siku hizi ameanza kuingia ingia. Kuingia ingia. Na ni wa Sunday, na nini? Na ni pastor. Oh, nafikiria pastor anaweza watu wangapi? Kwa kumisinterpret hii Daniel 9 and 8. Hiyo ni hatari. Kuna mtu ako na swali tafadhali kabla hatujamaliza? Any question? Kuna mtu ako na swali? Kwa sababu hii muda imebaki sio mingi. Any question? Maana kila mtu ameelewa, si ndio? Kila mtu ameelewa. Acha niulize tena. Si tumesoma mpaka tumefika namba 10, si ndio? Haya niulize. Acha niulize swali. Mwalimu wa afya hapo, haya ndio huyu hapo ametulia hapo. Mwalimu, fundamental principle number 6 inasemaje?
Nasema,
Naam.
we believe that the prophecy is part of God's revelation.
Na uko unasoma. Uko na Mwakenya? Uko na Mwakenya. Wacha niachane na yeye. Acha nione mwenye ana Mwakenya, Emmanuel. Namba 8 inasema, na unajua tukue serious kidogo. Unajua hizi fundamental principles, lazima watu wazijue, kwa sababu wacha nikufungulie fundamental beliefs na nikuonyeshe mahali penye shida kwake inatokea. Uone kwamba hii description inaweza kuwa inafanana. Siku moja tutakompea fundamental principles na fundamental belief, hata nyinyi wenyewe mtaona kweli kuna shida. Lakini kama hutakuwa sawa, utaingia tu kwa mfuko ya beliefs. Utaingia tu. Sasa mtu akihitaji fundamental principle niko nazo hapa. Kama unahitaji. Kama utahitaji fundamental principles ndio hizi hapa. Na hiyo utakuja upige photocopy kama unahitaji, lakini kama unaona haikusaidii, wewe kaa tu. Kaa tu. Kaa tu, Mungu atakujia kwa maono, utasiona kwa maono. Si ndio? Lakini kama utaona ni mzuri, wale wenye Mungu alikujia kwa ndoto uko nao. Lakini wewe kama Mungu anakujia kwa ndoto, hakuna shida. Kama hakuna swali, niko dakika 3. Kama hakuna swali, kama ngoja tuzungumzie moja. Kama hakuna swali, kama ndio zimeisha. Sawa.
Hivyo tumeangalia fundamental principles. Tukipata nafasi tena, tukipata nafasi hizi, tukipata nafasi ya asubuhi tutakuwa tunajifunza asubuhi. Tukipata nafasi tena maybe masaa ingine, naomba tutazungumzia the image of the beast. Tukipata nafasi masaa ingine tutazungumzia the image of the beast. Mwalimu, nataka kunionea. Tutazungumzia the image of the beast kama tutapata nafasi ingine. Tuone kweli kama wewe utajipata into the image of the beast, wewe as an individual. Sawa? As an individual, sio as a group. Si ndio? So, hiyo jambo tutaliangalia. Mimi naomba tu Mungu awabariki sana kwa muda wenu na kwa usikivu mwema. Naomba tufungie pale tuweze kupata ombi ili tuingie katika kipindi kingine. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Yesu. Umekuwa mwaminifu na umekuwa mlinzi tulipoanza, tulianza pamoja nawe hadi tumefika tamati ya kipindi cha lesson. Ninapokaribisha mwalimu wa Bible study, Mungu wangu, ukaweza kusema naye, ukampe maneno yenye hekima atakayesema na watu wako, ili wakaweze kubarikiwa, wakaweze maneno yakaweze kuwa na uvuvio uliojaa Roho wako Mtakatifu. Tunaposiungama dhambi zetu siku ya leo, Mungu tunakuomba ukaweze kutusikia, ukatutakaze, tukae wapya kupitia katika neno lako Mungu wetu. Kuna wale ambao Mungu hawajafika, tunaomba kwamba ukaweze kutembea nao njiani ili wakaweze kufika salama. Tunapobarikiwa tukaweze kubarikiwa sisi sote kwa pamoja. Kuna wengine, kuna wenzetu ambao wamekusanyika katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya Sabato na mafundisho sawia kama na haya. Wakumbuke na pia ukaweze kuwadhibisha katika haki ili wakaweze kuwa wana wako hadi siku ijapo. Utuongoze katika vipindi zote ambazo ziko mbele yetu, ukaweze kuwa kiongozi mwema. Katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath. Happy day.
Happy Sabbath.
Sijui kwa nini tunahitaji ukumbusho kila wakati. Nilisema kwamba unapokuja unakaa mbele.